Unakunywa maji ya Mlima Kenya, si wewe ni mtu ya mlima? Kama ukiamuka kila asubuhi ukiangalia unaona Mlima Kenya, si wewe ni mtu ya mlima? Tena watu ya Isiolo na watu ya Marsabit na ile watu ya Mount Kenya West, si ni kitu kimoja? Si mzee amenivalisha hapa anaongea Kikuyu? Si yeye ni Mborana? Si anaongea Kikuyu? Si sisi ni watu moja? We are one people. Unajua, kwa muda mrefu sana huyu Kasongo amejaribu kutenganisha majamii. Anasema ati Riggy G ni divisive, ati anatenganisha watu. Mimi ndio mwenye kuleta Wakenya pamoja. Na by the time Kasongo ataingia ndege kwenda Sugoi, atajua mwenye kuunganisha Wakenya ni Riggy G. Mimi silali, natafuta majamii wote kutafuta urafiki na undugu. Kwa hivyo watu ya Marsabit, watu ya Isiolo, nyinyi ni Mount Kenya North, muungane na ndugu zenu ya Mount Kenya West and East na wale ya South, watu ya Kalonzo wote, sisi ni mlima moja. Na kwa hivyo karibuni nyumbani, hapa ni kwenu. Mkiwa hapa mko nyumbani, museme ile yote mnataka kusema, ile mumesema hapa. Mkiwa Munyoro hakuna mtu atauliza nyinyi. Hii ndio pahali peke yake inaambia Kasongo ukweli. Watu wote wakitaka kuongelesha Kasongo wanamwambia wakiwa hapa, na hakuna kitu anaweza fanya, ni kulalamika tu. Sasa nasemanga mimi ni mkabila. Sasa hii Waborana wako hapa, hii ni Wakikuyu, hii Waturkana wanalia hapa vile ameumiza ni Wakikuyu. Hao Wasomali wako hapa wanalia vile wameumia ni Wakikuyu. Riggy G ni kiongozi wa Kenya na ni kiongozi wa kuunganisha Wakenya wote pamoja. Na zile shida iko Kenya ni ya kila Mkenya. SHA haifanyi kazi kwa jamii zote. Nimekuwa Emurua Dikirr kwa Kipsigis, wanalia huko, wako na shida hata kuliko sisi. Huko nimeenda ni dunia ingine, wacha Isiolo. Hakuna barabara, hakuna maji, hakuna stima, hakuna chochote. Jamii ya Kipsigis, watu ya Ruto mwenyewe. Na ndio nikaambia Wakenya, msichukie hao Wakalenjin, hawana makosa. Msilaumu jamii ya Wakalenjin, shida ni mtu mmoja na abebe msalaba kama mtu binafsi. Kwa hivyo watu wetu wa Isiolo, watu wa Marsabit, karibuni nyumbani. Na mimi nimekubalia tutatembea pamoja na hamtawachwa nyuma. Na ndio tunaunda serikali. Mumekuja at the right time, mumefika ile wakati inafaa. Saa ile tunapanga serikali mpya, mumefika, hamwezi wachwa nyuma, hatuwezi kubali. Nikianzia mambo ya usalama katika Isiolo na Marsabit, ni mambo ya kuhuzunisha sana. Hasa hii jamii ya Waturkana wameumizwa zaidi. Kama kuna jamii imeumizwa katika Jamhuri ya Kenya ni jamii ya Waturkana. Sijui kama wanaonewa, sijui kwa sababu ni weusi kama mimi. Wao watu wanawindwa kama swara, kila siku wanauawa, ng'ombe zao zinachukuliwa. Hapo Isiolo ile maneno yanafanyika ni mambo hatuwezi kubali. Wameru pale Igembe North wameumizwa, wanalia, wameuawa karibu 140,000, mifugo ng'ombe karibu 12,000, mbuzi 500,000 ya Wameru imeenda pale. Isiolo imekuwa ni kama captured county ya Isiolo. Hakuna usalama, hakuna mtu ana uhakika akienda kama atarudi nyumbani. Watu wanapigia watoto yao simu usiku wakiwa Nairobi, mtuombee, hatujui kama tutaamuka asubuhi, vile wanavamiwa. Na huyu Kasongo na waziri wake anaitwa Kipchumba, kazi yao tu ni kupora mali ya Kenya. Na shida iko katika sekta ya usalama, kwa sababu polisi wameniongelesha, DCI wameniongelesha, National Intelligence Service wameniongelesha. Shida ni kwamba ile pesa ya security operations Kasongo amechukua yote. Unajua kuna ile pesa ambaye haiendi through audit Ya kutafuta information, polisi wanapewa kunusanusa maneno, kulipalipa information ndio wajue ile maneno yanapangwa. Hii pesa yote pale internal security, zaidi ya 5 billion shillings ambaye ni ya security operations. Kasongo na Murkomen wamechukua yote. There is no money available to security agencies waweze kuwa na intelligence ya kujua nini inapangwa. Maofisa wote wa SOG, wa GSU, wa polisi, they are demoralized. Allowances hakuna. Sasa wakiambiwa waende kazi kupigana na adui wanashindwa kuamuka. Hata wale wanalinda president wa presidential escort hawajapata allowances miezi 5. Huyu jamaa pesa yote ya usalama amechukua. Ile imepelekwa through the National Intelligence Service 10 billion amechukua, amepeleka State House. Ingine imeenda through DMI, Director of Military Intelligence, amechukua. Hii pesa yote unaona akihonga watu wakiwa na Soprano ni pesa ya usalama. Na that is why the security situation in the country is at its worst since independence. Kwa sababu pesa ya usalama ya kusaidia security agencies kufanya kazi yao, William Ruto amechukua wakiwa na Soprano, wamedivert hiyo pesa, ndio hii anahonga nayo watu kila siku. Juzi amekuja hapa Embu huyu Soprano, anaita wazee wa Embu na Watharaka, anawapatia kila mtu 2,000 ati wagawanye jamii ya mlima. Wazee wanauliza, tangu zamani kazi ya wazee ni kuleta watu pamoja. Sasa hii tunaambiwa tugawanye watu, hii ni kazi gani? Wazee wameshangaa sana, wameenda nyumbani wakiwa na huzuni, roho imechafuka. Ati mtu anajiita deputy president ambaye ni Bonoko, hajachaguliwa na mtu yeyote. Ama nyinyi mlichagua hii Soprano? Mnajua yeye? Muko na haja na yeye? Sasa anapea wazee 2000. Oh, wazee, rais amenituma mtusaidie kugawanya mlima. Wazee wanashindwa kulala, kuaibika, wanauliza tangu zamani, sisi wazee kazi yetu ni kuleta jamii pamoja. Hii tunatumwa na Soprano tukagawanye, tutaanzia wapi? Wazee wamenitumania, wameniambia hatutaki hiyo ujinga. Sasa pale Isiolo, the government has abandoned the people of Isiolo. They are on their own. Wako peke yao. Polisi wako pale, hakuna kazi. They have no fuel. Hawana allowances. Hawana bunduki, hawana uniform. They are demoralized because President William Ruto and Murkomen and Kindiki